Hello guys, I go by the name Evanso Claiver. I'm a gospel musician. Na mimi ningependa sana kueleza jambo moja. Kuna jambo fulani ambalo watu wengi hawaelewi. Watu wengi hawafikirii. Na hili jambo ni jambo rahisi sana kwa binadamu kuelewa. Kuna watu ambao hawamheshimu Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao hawamheshimu Mwenyezi Mungu. Heshimu Mwenyezi Mungu mahali popote ulipo. Kuna wanaume ambao hawamuogopi hata Mungu hata kidogo. Mwanaume uko pale na mke wako umemwacha kule kwa nyumba. Kazi yako ni kuzunguka kule jua kali, wapi wapi wapi, ukiutafuta wanawake. Unataka kuwafanyia nini? Yule Mungu alikupea ndiye mke wako. Huwezi niambia ya kwamba yule mke ambaye uko naye kwa nyumba ulipewa na shetani. Hakuna. Shetani haezi kakupa mke na ukazaa naye watoto kaa kuanzia 1, 2, 3, 4 ikiendelea. Hakuna. Kuna wale wanawake ambao wana tabia zingine mbovu mbovu. Mwanamume akitoka hivi akienda kule kazini, wewe umebaki kwa nyumba, kazi yako ni kuzungumza na majirani, kazi yako ni kukatia majirani, kazi yako ni kusengenya sengenya majirani, kazi yako yani una tabia zingine mbovu, tabia potovu ambazo hazimfurahishi Mwenyezi Mungu. Wewe mama, wewe dada, nataka nikueleze kitu moja. Ogopa Mungu. Yule mume ambaye uko naye hata kama hana chochote, hana kazi, hana nini, zidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Mungu anakupima mahali popote ulipo. Mungu anakupima, huyu amme mkazi, akose kazi, apime akili yako aone wewe na wewe. Ukikaa na mtu ambaye hana kazi, utafikiria kufanya nini? Mungu anakupima. Nataka nikuambie kitu moja. Penda Mwenyezi Mungu jinsi Mungu anakupenda. Penda Mungu jinsi anavyokupenda. Fanya mambo ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu. Fanya mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Usiyafanye mambo eti umeshayafanya. Ushayafanya sasa, ushayafanya wewe, kazi yako ni kufanya fanya tu. Kuna wakati ambayo inakuja, utatamani kumuona huyu Mungu, utatamani kumuomba huyu Mungu, utatamani kumlilia huyu Mungu, ila Mwenyezi Mungu hata kusikia. Heri uanze mapema kumheshimu Mwenyezi Mungu. Anza mapema kuogopa Mwenyezi Mungu. Nataka nikuambie kitu moja. Wewe ni tajiri, uko pale. Sasa hivi wewe ni tajiri, unafanya tu, unayafanya tu mambo ambayo mambo ya kombo kombo, yani mambo ambayo hayamfurahishi Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho Mwenyezi Mungu anachukia ni kufanya kitu ambacho hakimfurahishi, kufanya kitu ambacho kinapotosha wengine. Yani wale watoto wadogo unawafunza tabia ambazo zinawapotosha, tabia ambazo zinawapoteza. Nataka nikuambie kitu moja. Yale mambo ambayo unayafanya ndiyo yale mambo ambayo watoto wako watayafanya. Heri uanze mapema kumsifu Mungu, anza mapema kumuita Mungu, anza mapema kumtafuta Mungu, pia watoto wako wataanza mapema kumjua Mungu.
Usimchukie Mwenyezi Mungu ati we ni mwanaume una hela, we ni mwanadada, sijui una sura, una nini. Hakuna mahali popote utakayoenda na pesa yako. Manake hata kule mbinguni tukienda, yule tajiri na yule maskini wote tunatoshana. Na labda tukienda kule wewe ni maskini, Mungu anajua wewe ulikuwa maskini. Na wewe ni tajiri pale, Mungu atakuuliza wewe ulikuwa tajiri, umefanya nini? Umesaidia nani? Umesaidia watoto wa nani? Wewe kazi yako ni kuyafanya tu mambo ambayo umeyafikiria, unayafanya tu, unayafanya tu. Heshimu Mwenyezi Mungu, heshimu Mungu, heshimu Mungu, heshimu Mungu. Usimdharau Mungu eti umeona we ni mwanaume sasa haumtaki hata haumtamani hata kumjua Mwenyezi Mungu. Jua Mungu kila siku, omba Mungu kila siku, kila siku unapoamka, kila siku unapolala, kila siku unapotembea, unapoenda kazini. Eka Mwenyezi Mungu kwenye akili yako, naye Mwenyezi Mungu atakuongoza. Asante sana.